Nauma hivi.
Ndio.
Kwa naomba niondoke sisi nikamvuruga na huyu.
Anaelewa nini maskini wa Mungu?
Au dada ngoja aondoke
Takuvuruga vuruga wewe.
Thubutu!
tu.
Takuvuruga wewe.
Thubutu!
Pumbavu mmoja wewe.
Mpumbavu mwenyewe.
Huyu ana akili, ondoka wewe.
Piga mtu asiyekuwa na hatia.
Chapa fimbo wewe.
We,
Mbavu.
jitambue. Naomba ujitambue na ujielewe.
Hivi wewe dada unanijua vizuri?
Naomba ujitambue na ujielewe.
Wewe dada nakupa vibao, naomba uondoke.
Naomba ujitambue na ujielewe.
Unasikia nakupa vibao wewe dada wewe.
Siondoki.
Naomba uondoke.
Thubutu, thubutu.
Hivi wewe unamfahamu wewe? Huyu ni kichaa wewe.
Namfahamu. Namfahamu vizuri.
Unamfahamu eh? Sasa mimi namfahamu zaidi yako sasa.
Kwani alipokuwa sio kichaa ulikuwa unacheka naye?
Sikiza nikwambie, mimi sasa namfahamu zaidi yako.
Na ulikuwa unampenda. Leo amekuwa hivi ndio nani?
Sasa ngoja uone namkomesha.
Sasa mpige uone.
Namkomesha. Au nataka na mwenyewe nikukate kibao?
Mpige uone. Thubutu, jaribu.
Ondoka, ondoka, ondoka. Ondoka dada. Wewe dada. Naomba uondoke dada. Wewe dada. Unaanza kunipita mimi? Hapo ni kwetu hapa nyumbani.
Wewe nani? Wewe nani?
Dada sikiza nikwambie. Sawa? Hapo umeparamia moto dada, usipo pale. Huyu dada namuonyesha kazi na namuumiza huyu dada.
Mwanzo uling'aa kama candlelight, nikaona nisikuache we. Ukanipa mapenzi nikaweka moyoni, nikaona nikutunze we. Usinizingue, usinikimbie, nikaona nikutunze we. Usinizingue, usinikimbie, nikaona nikutunze we. Kile kidonda ulichokiacha, mbona zamani kilishapona. Namaanisha nishampata yule anaweza nipa homa, nimeona bora nikuache we. Vile ulivyofanya upagawe, nimeona bora nikuache we.
Amerudi tena.
Uzani ataondoka moja kwa moja.
Acha daftari wewe, unajua gharama yake. Lakini kaka,
Lakini nini? Hivi nikwambie mara ngapi ili unielewe?
nimekuambia simtaki humu ndani.
Umtaki wewe ndio unaishi naye? Alafu nilisikia ulimchapa.
Anazingua huyu mwanamke.
Sasa James, sikiliza nikwambie.
Toka, sogea huko.
Ukija kumchapa tena, nitakuonyesha.
Ila kaka una moyo.
Kawaida nishazoea ndugu yangu.
Lakini haya ndio mapenzi. Vumilia kaka.
Kawaida.
Ah, lakini kitu kinapiga yaani anaachia kabisa unafuta futa.
Penda loyo.
Ah.
Nishazoea.
Poa, wewe endelea.
Kaka.
Nini?
Nilikwambia atakukuta kaka.
Bwege ni hebu toka hapa bwana.
Sawa, ngoja niende kwa mishemishe zangu.
Wewe vipi bwana?
Kaka kipendalo kaka, si unajua?
Ah, la.
Ah.
Maelezo yako nimeyasikia vizuri, na kwa sababu jukumu ambalo umelibeba ni zito sana. Umebeba mzigo mzito, yani sijui nisemaje, eh? Kutokana na umri wako ulivyokuwa mdogo na mambo ambayo umeyabeba ni makubwa sana, lakini siwezi nikakukatisha tamaa na sijui mlipotoka mpaka mlipofikia hapa, sawa?
Sawa.
Ila cha msingi napenda kukuambia kitu kimoja. Unajua, kuanzia kipindi cha miezi 4, 5 mpaka 6 kwa mtu mjamzito, mwanamke mjamzito, inakuwa ni kipindi kigumu sana, na hasa huyu mwanamke ambaye unaishi naye, kutokana na hali yake ilivyo ya kutokuwa na ufahamu wa akili, anaweza akachukua maamuzi yoyote kulingana na akili yake ilivyomtuma. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe kama mwanaume wake kukaa karibu naye na kumlinda, kumprotect, Kwa sababu yeye hajijui, atambui anachokifanya ni kitu gani.
Anaweza akaenda akafanya chochote ambacho kinaweza kazuru hata ujauzito vile vile. Kwa hiyo tumia muda wako mwingi katika kumlinda mwanamke wako ili aweze kujifungua vizuri.
Nipende kusema asante ba mdogo kwa ushauri ulionipa. Kwa sababu wengi wao mpaka saizi jamii inanishangaa kuishi na mtu kama chizi.
Usijali.
Umeona? Kwa nipende kusema asante sana, nashukuru sana.
Sikiliza nikwambie Johnson. Mapenzi inategemea na jinsi ambavyo nyewe mlivyokuwa. Mlipendana kabla ya kuwa na hali ile pale, matatizo kuyapata yale. Huwezi ukamwacha wakati kipindi kigumu. Mliahidiana nitakupenda kwa shida na raha. Basi hii ndio shida ambayo inaonekana hapa. Usimtupe mwenzako.
Sawa.
Kuwa naye, mlinde. Kingine labda napenda kukuambia kwenye upande wa chakula.
Okay.
Jaribu kumtengenezea chakula ambacho kitampa afya na nguvu. Usimwache akachagulia mwenyewe chakula ambacho anapenda yeye, kwa maana anaweza akaenda akala hata chakula kilicho chacha na kibovu kabisa, ikawa matatizo kwenye kiumbe kilicho tumboni. Sawa?
Sawa sawa.
Huyo mdogo wako achana naye. Achana naye. Kwanza yuko wapi?
Ametoka huko kwenye mihangaiko yake, si unaona?
Anamuona ni kila nikijaga anaimba imba sijui nini,
Yaani ni kazi ba mdogo.
Joranda yuko wapi?
Katoka, sijajua bado aliko yake.
Unajua Johnson, kuna kitu ambacho sijakielewa hapa kati.
Kitu gani tena?
Sijui niseme ni nini. Kwa kitu ambacho kimetokea kwa Joranda, kiukweli hata ukimhadisia mtu hawezi akaamini. Unajua kinaniumiza sana kichwa mpaka hata usingizi nashindwa kitu gani kimetokea, na hata ukimwambia mtu swala hili hawezi kuamini.
Uelewi nini ba mdogo?
Inawezekanaje mtu kuwa mwehu alafu ana ujauzito anakuja kujifungua anapona?
Kawaida sana ba mdogo.
Au kuna kitu mmefanya?
Hamna ba mdogo, mbona kawaida tu.
Kawaida?
Kawaida sana.
Kwa maana mimi nimefanya kazi miaka mingi sana kwenye ile hospitali, lakini nashangaa mtu anajifungua anapona. Mimi nahisi kuna kitu hapa.
Hamna.
Na vipi kuhusiana na maendeleo ya kawaida, yaani maendeleo kazi?
Maendeleo ya kazi zangu in short ni nzuri. Ila kuna muda fulani hapo ilinitia ugumu kidogo, lakini ugumu huo imekuwa na wepesi fulani, nimeshazoea, inaenda safi.
Unajua unapoingia kwenye kazi ugeni ugeni pia unachangia. Lakini napenda kuambia kitu kimoja.
Yeah.
Marehemu baba yako alisimamia vizuri sana ile kampuni. Na alitegemea kabisa anapokusomesha wewe ndio kuja kuisimamia pale. Kulikuwa hamna matatizo yote. Naomba usimamie kama alivyokuwa anasimamia baba yako. Unajua mimi sina muda wa kusema nikufuatilie. Mimi mwenyewe na kazi zangu, nisimamie familia. Kwa hiyo mimi kila kitu nimekuachia wewe uweze kujiongoza mwenyewe, sawa?
Hamna shida bado. Karibu sana.
Asante sana Mr. Johnson. Niambie habari za masiku. Na kuona mambo si mabaya.
Nzuri, ni nzuri sana. Kawaida sana.
Okay. Ah, see.
Vipi, ni muda mrefu hujaonekana, ulikuwa wapi?
Ujue nilipofeli mtihani wa darasa la 7 nikaenda zangu machimboni. Si unajua kufeli mtihani sio kufeli maisha ndugu yangu.
Okay, sawa sawa.
Bana nimekwenda machimboni. Namshukuru Mungu nimepata chochote, mambo si mabaya.
Mimi nilikuwa zangu masomoni, hivi ndo nimerudi na nimerudi pia kuishi nyumbani.
Okay. Okay, hongera sana bwana Johnson.
Nashukuru sana.
Nadhani saizi una degree saizi.
Kawaida sana nilimaliza.
Hongera sana, hongera sana.
Yeah.
Mambo mengine vipi?
Safi tu.
Okay, hivi naona mambo si mabaya. Nyumba hii unaishi na nani Mr. Johnson?
Mi niko naishi na mdogo wangu. Na vile vile nimeoa pia na nina mtoto mmoja.
Okay. Hongera sana bwana Johnson.
Nashukuru sana.
Mke na mtoto sio mchezo.
Nashukuru sana Mr. Amanda.
Vijana wa saizi tunasema bado tupo tupo kwanza, si unajua? Hongera sana Mr. Johnson.
Kawaida sana.
Okay.
Asante sana.
Sasa bwana Johnson, na isiko langu linahitaji kinywaji, naisikiu sana ndugu yangu.
Okay.
Ndio.
Ngoja nikuitie mke wangu basi uweze na
Tena itakuwa vizuri ili niweze kumjua.
Mama Gladness. Mama Gladi. Njoo mara moja mletee rafiki yangu maji.
Mr. Johnson, mimi ngoja nikuache. Ila nadhani next time tutaonana, sawa?
Okay, haina shida, haina shida, tutaonana.
Haina shida basi, utamsalimia zaidi shemeji.
Tutaonana bila wasiwasi.
Haya poa.
Toto. Mama wapi? Eh? Mama wapi? Mama Gradi. Mama Gradi. Mama Gradi. Basi. Basi toto. Ulikuwa wapi?
Baba, salamu kwanza.
Salamu nini? Wewe utamwachaje mtoto mdogo hivi ndani humu?
Sasa hii cha ajabu kipi kubaki?
Nisingekuja.
Tatizo sio kuja.
Afu na uchungu na mtoto wako kabisa.
Tatizo sio. Mi mwenyewe nimechoka kumlea mtoto. Nimebeba mimba miezi 9. Na penye amekuwa mtoto shindwa kumlea mwenzangu. Hey. Hey.
Yaani wewe ndio kunijibu maneno hayo? Wewe mke wangu.
Tatizo sio kujibiwa. Huyo ni mwanao.
Kwa hiyo sio mwanao na wewe.
Ninapokuwa nimemwacha inatakiwa umlee. Haiwezekani mimi naenda kwenye mihangaiko yangu nibebe hilo begi nizeeke mapema, eh? Wanazeeka mapema wanaobebelea bebelea vitoto mwenzangu, mi siwezi.
Unaamua kunijibu hivyo mimi leo, mtoto wangu kabisa, hadi mtoto wangu naye mtegemea. Yaani unanijibu, umefikia hatua mpaka unijibu hayo maneno mimi.
Sikiliza nikwambie, wewe ni baba mtoto. Hebu lea mtoto bana, wewe vipi? Ah.
Ama kweli dunia imeharibika. Mtoto wake kabisa. Mtoto wangu. Basi bwana.
Wewe kweli nini? Bwana shemeji. Shemeji una blaza.
Hey. Marahaba, ujambo, uko wapi?
Mimi nipo hapa mtaani hapa sasa. Shemeji, vipi huko ana mtoto?
Hayupo hapa nyumbani.